Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na tatizo la ndoa za utotoni limeonekana zaidi katika nchi zilizo nyuma kimaendeleo, lakini imegundulika kwamba tatizo hilo liko hadi hapa nchini Marekani. Na hivi karibuni chuo kikuu cha UCLA huko California kimegundua kwamba watoto wapatao 78,000 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 17 wameolewa au kufunga ndoa tayari. Hebu tuungane na Khadija Riami kwa taarifa kamili.
Sara Tasnim alilazimishwa kukua haraka sana kuliko wenzake waliokuwa na umri sawa. Alipokuwa na umri wa miaka 15, baba yake alimwozesha kwa mwanamume aliyekuwa na umri wa miaka 28.
My dad had become involved.
Baba yangu alikuwa mtu anayejihusisha sana kimsingi katika mambo ya utamaduni. Hii ni tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Ilikuwa ni jukumu lako kama msichana katika siku za usoni utakuwa ni mke na mama.
Tasnim anatumia jina hilo ili asijulikane. Anasema kwa kweli aliozeshwa kwa mwanamume huyo na kuchukuliwa mbali na familia yake.
We left the country, went back to where he...
Kwa hiyo tuliondoka nchini na kurejea kwenye nchi yake ya asili na kurejea tena miezi 6 baadaye wakati alipokuwa na ujauzito. Wakati huo akiwa na umri wa miaka 16 na aliolewa kisheria huko Reno. Nilikuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Nakumbuka kuwaona watoto wa umri wangu wakienda shule, nilikuwa nasema ningependa kuwa mmoja wa watoto hao.
Tasnim alichokipitia si jambo la kipekee nchini Marekani. Utafiti uliofanywa na idara ya hesabu ya Marekani mwaka 2010 mpaka mwaka 2014 umeonyesha kuwa watoto wa Kimarekani 78,000 wenye umri kati ya miaka 15 na 17 wameozeshwa. Tasnim alijaliwa kupata watoto wawili na mume wake kabla ya kupewa talaka.
So I really felt
Nilihisi kama nimepokonywa elimu na mpaka hivi leo napigania kupata tena elimu.
Akiwa na umri wa miaka 37, watoto wake wamekuwa na hivi karibuni aliolewa tena. Watafiti wanasema hadithi za walioozeshwa wakiwa na umri mdogo huenda zikawasaidia watu kuelewa athari za kuolewa ukiwa na umri mdogo.
Asante sana Khadija Riami. Na kutokana na hali ngumu ya uchumi na kubadilika maisha nchini Marekani, watu wengi wamekuwa hawana uwezo wa kununua nyumba au wengine hata kukodisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameamua kuishi kwa ushirikiano, wakiwa kwenye nyumba moja, lakini wanatumia choo kimoja, bafu moja, sebule moja. Hebu tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire katika taarifa jinsi baadhi ya watu wanavyoishi katika jiji la New York.
Tasia Duarte ni raia wa Brazil anayefanya sanaa ya uchongaji. Alifika mjini New York kwa matumaini ya kutimiza ndoto ya kufanikiwa katika kazi yake.
I came here by myself.
Nilikuja hapa mwenyewe. Hivi sasa nina marafiki, nina watu wa kufanya kazi nao, nina watu wengi wa kufanya kazi nao, hasa hapa New York ambapo unaweza kujihisi mpweke hata ukiwa katikati ya watu wengi.
Duarte anaishi katika moja ya nyumba 8 zinazokaliwa na watu kwa makundi na kwa ushirikiano zinazomilikiwa na kampuni ya Outpost Club Brooklyn. Mmoja wa waanzilishi wa nyumba hizo, Sergei Starostin, mzaliwa wa Ukraine, anasema kwamba Duarte ni mteja mzuri. Anasema kuwa kuishi kwa ushirikiano na kwa pamoja ni hatua inayowalenga vijana wenye umri kati ya miaka 25 hadi 44.
У нас є люди, які приїжджають сюди.
Kwa mfano, tuna watu wanaokuja mjini New York kujifunza jinsi ya kupanga mambo mbalimbali. Wana umri wa miaka 40, hawamjui mtu yeyote mjini.
Kukodisha chumba katika nyumba wanaoishi watu wengine ni nafuu sana kuliko kukodisha nyumba kivyako. Masharti ya kupata nyumba ni nafuu na mpango huo unawapa wapangaji fursa nzuri ya kuishi kama jamii. Wakazi katika nyumba mara kwa mara hushirikiana katika michezo kama basketboli, kutembelea majumba ya makumbusho na wakati mwingine kuwa na kiongozi wao anayeandaa ratiba ya ushirikiano kati yao. Lakini je, iwapo huwapendi wenzako kwenye nyumba? Starostin anasema kwamba viongozi wa nyumba hupewa mafunzo jinsi ya kusuluhisha migogoro na kwamba kila anayetuma maombi ya kuishi kwenye nyumba hizi anafanyiwa ukaguzi ili kuepukana na wale wenye tabia ya kuzua fujo. Kampuni ya Outpost Club imepewa kandarasi ya kufanya usafi ili kuzuia chanzo kikubwa cha migogoro ambacho ni usafi. Mkazi pia ana uhuru wa kuomba kuhamishiwa kwenye nyumba nyingine endapo hafurahii mazingira yake. Kampuni ya Outpost Club iliyoanzishwa miaka miwili iliyopita sasa ni ya tatu kwa ukubwa mjini New York. Starostin na wenzake wanaimani kwamba umaarufu wa mtindo huu wa watu kuishi kwa ushirikiano katika nyumba moja, vyumba tofauti, Unaendelea kuongezeka na huenda mfumo huo ukawa gharama kubwa.
Asante sana Kenneth Bwire, na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka Washington DC. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo.